Sasa si alisema Sir Ramovic, mkamuona huyu chizi kweli? Ramovic aliwaambia ligi yetu haina intensity. Yaani wewe Yanga akutana na Fountain Gate anajipigia 5, Yanga akutana na Mashujaa anajipigia 6, Yanga akutana na Dodoma Jiji anajipigia 4 5, Coastal Union the same.
Sita.
Lakini akienda kutana na CR Belouizdad, Shabab Riyadh, Yanga anakaziwa.
Tunasema Yanga ni dhaifu.
Ukigusa tu mpira watu wamefika miguuni. Intensity.
Ligi yetu dhaifu.
Ligi yetu dhaifu. Yaani ligi ya Tanzania ni dhaifu. Morocco ligi yao ukiangalia ni by far. Intensity iko chini sana. Na utaka kujua hilo, wewe angalia Yanga kutana na Ahli. Yaani ukigusa mpira kabla hujafikiria uswitch wapi watu wamefika. Lakini Fountain Gate ukipigwa pasi Pacome hadi mpira Pacome anaunasa, mtu ndio yuko kule hata hawazi kwenda kukaba. Pacome anatembea uwanja mzima. Juzi Pacome ameomba maji pale. Dadeki. Akigusa mahali kabla mpira hujapigwa direction ya pasi kwenda kwa Pacome, watu wameenda kuziba nafasi kwa Pacome. Oh, Pacome ameisha, anahangaika na wanawake Sinza. Lakini kumbe watu wana intensity wanafika miguuni. Oh.
Pengine Pacome naye aache kukaa na mpira mguuni.
Pacome sio mpira mguuni, aje starehe na yeye. Wachezaji wengi wanatoka Ivory Coast. Mtu kama Aziz Ki amehamia sasa hivi nani? Libya pale.
Libya Al Ittihad.
Taarifa zilizopo huenda akarudi Yanga msimu ujao Aziz Ki.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu maisha mazuri huko. Yaani huku raha starehe. Juzi alikuwepo hapo na Davido hapo na mkewe Hamisa.
Ni mapumziko.
Onyesha. Lakini wanapenda starehe wale. Wewe Ivory Coast kuna starehe gani? Mchezaji akija huko ana followers 2000 ndani ya muda mfupi tu. Au hapo laki milioni na blue tick juu.
Ana watu kibao.
Aziz Ki anajua anapotea. Aziz Ki ni mchezaji anapenda kuhype. Na Yanga wakisikia Aziz Ki anarudi leo kesho, hao hapo. Nani anamweka benchi pale?
Hamna.
Kusanya wote, hamna mchezaji anamweka Aziz Ki benchi, anaamua mechi.
Kwa maana hivyo arudi.
Arudi aje achangamshe game letu. Sisi tunataka ligi yetu iwe na wachezaji strong. Umepata vizuri? Hata akirudi fresh. Mbona huko alikuwa anaenda?
Anarudi.
August alikuwa anaenda huko anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi.
Lakini hata hivyo wakati anaondoka anaenda Wydad Casablanca, watu wengi waliamini kwamba anaweza kurudi Young Africans muda si mrefu.
Nani?
Wakati anaondoka kwenda Wydad, kuna watu pia waliamini kwamba atarudi.
Tuliamini arudi lakini si akaenda ameenda kula ile Libya. Mimi ninachopenda ukiwa mchezaji mkubwa utakula hela. Kwa mfano Aziz Ki alivyoenda Morocco pale kapiga mkwanja, alikuwa analipwa milioni 107 kwa mwezi.
Malizia. Yanga nao wamekula mkwanja.
Yanga nao wamepata pesa. Aziz Ki alivyouzwa na Wydad kwenda Al Ittihad pale Libya, Yanga amepata 20%, ni hela nzuri tu.
Yanga imekula.
Kwao wananufaika. Kwa Yanga leo hii kwa manufaa wanayopata kwa Aziz Ki wanafurahi pia, hata akirudi nyumbani wako tayari kwa gharama yoyote. Na mimi ukiniambia Aziz Ki akienda Yanga bado nafasi yake ipo. So acha arudi, mbona Chama alienda Yanga akaenda akarudi Simba. Akaenda ameondoka kwanza akaenda Berkane akarudi Simba, akatoka Simba akaenda Yanga, ametoka Yanga akaenda Singida, ametoka Singida ameenda Simba.
Aliondoka akaenda nje.
Kwa hiyo inawezekana kurudi kwao. Alafu kingine Uarabuni kule kupata nafasi ni ngumu sana, na hata intensity, ushindani, mazoezi wanaofanya ni ya mateso mno.
Ni kwa nini sasa wamekuwa wakichukua wachezaji huku wa Tanzania wanaowika wakienda kule wanafikia?
Hela yao lazima ule kwa jasho.
Tumeona hata na Miquissone.
Si wana big fish. Big fish. Samaki wakubwa wanameza samaki wadogo, kwamba hatutaki kuona timu za Tanzania zinakuwa, tunachukua wachezaji tunaua timu hizo, kama Simba alivyochukuliwa Chama na Miquissone ikapotea mpaka leo hajachukua ubingwa.
Miquissone ndio Simba ikapoteana mpaka leo.
Kwa hiyo wanajua namna ya kudhoofisha hizi timu. Kwa hiyo ndio utaratibu wa Waarabu wanaofanya.
Maana yake wajifunze sasa.
Kwa hiyo Aziz Ki faida alionayo. Lakini kwa baadhi ya wachezaji watokea Afrika Magharibi, wakitoka hapa kwetu direct kwetu hapa hivi wanashindwa kufanya vizuri. Mfano MC au MC Alger ama Usma walimchukua Mohamed Zograna kutokea ASEC Mimosas. Aliwasha sana moto. Babacar Sarr hadi leo anacheza JS Kabylie pale. Kutokea Afrika Magharibi kule Senegali.
Ndio.
Lakini ukitoka fresh from Dar es Salaam Tanzania, ukienda kule utarudi tu. Hauwezi kushindana hata kama utokee mwezaliwa taifa la Afrika Magharibi. Unajua kwa sababu gani? Kwetu bana starehe, lakini pia level ya ushindani. Mchezaji huwezi kwenda kukomaa kule wakati unajua nikienda kule Bongo mimi napata hela, napata maisha, na enjoy maisha na vitu kama hivyo. Wengi wanashindwa kufanya vizuri, lakini wakitoka mfano, wewe ulimuona yule nani Olivier Toure, nani yule aliofunga goli, aliofunga Simba goli wa Ufaransa. Yule jamaa anaitwa Diarra.
Diarra hiyo.
Yule Diarra ametokea Burkina Faso.
Ndio.
Ni kijana mwenye umri wa miaka 19. Unaona balaa lake?
Panga pangua, anaanza Esperance Sportive de Tunis. Wana Keita, wana jamaa moja anaitwa Konate. Hao wote kutoka Afrika Magharibi, lakini wakienda kule wanafaa vizuri na wanaaminiwa kwelikweli. Mfano Wydad Casablanca walikuwa na jamaa moja anaitwa Buni Sambu, alifunga Simba. Hao wote kina Oribonye, hao wote wana uwezo, lakini wakitoka Tanzania kwa nini wanashindwa kufanya vizuri? Kwa sababu huku kuna relax, wanasema ku relax sana, watu wana enjoy maisha, hawana intensity, wanajua kabisa kwamba huku mazoezi wanafanya tofauti. Afrika Magharibi mpira wao ni mgumu mkubwa, wakienda kule wanakutana na timu ambazo zinacheza mpira ambao wao wanacheza kariba ya mpira ambao wanacheza pia wao kule, tofauti na kwetu. Mchezaji ametoka Simba, ametoka Yanga, ndio level ya mwisho ya ushindani. Kwa hiyo wakienda kule ngumu sana kuingia kwenye ile mifumo na kuadopt kwa haraka. Alienda Msuva Difa Hassan al-Jadida akashindwa, akaenda Wydad Casablanca akanyosha, akashindwa kuendelea, akarudi yuko zake Uarabuni. Mwalimu ameenda akaonjaonja ile pale Simba pale.
Mwalimu.
Kibao tu akienda wanarudi wanashindwa. Himid Mao alienda Misri, Himidi ndio kidogo alimudu kwa sababu na yeye pia alikubali kumwaga sana jasho na nini na akaadopt pale.
Wakati.
Amekaa muda mrefu zaidi. Ndio mchezaji mzao aliyokaa muda mrefu zaidi Uarabuni, Himid Mao Mkami. Ingawa watu wengi hawamzungumzi kwa sababu anacheza pale Azam FC. So Azizi akirudi kwa Yanga big time, na Mheshimiwa Anthony Mavunde ni mshikaji wake sana Stephane Aziz Ki. Yaani hata akisema yeye ndo amlipe mshahara yuko tayari.
Yuko radhi.
Yanga wana upendo, viongozi wao ni wana umoja. Wachezaji wao wazuri wakiamua kurudi wanarudi.